Ni ujenzi MV Mwanza na daraja la JPM, mambo yazidi kunoga. Waziri Mkuu Majaliwa afanya ukaguzi na aridhishwa na kasi ya ujenzi wake. Asema daraja la Kigongo Busisi limepewa jina la Rais Magufuli kukumbuka kazi kubwa anayoifanya. Asisitiza miradi hiyo itarahisisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari kama unavyoliona kwa uzuri mtazamaji. Majaliwa acharuka Kagunga, amecharukia nini? Yote hayo watapata ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari.
Mimi naanza na gazeti la Uhuru lenye habari kubwa kabisa, inasema Makinda, Mongella, Kabaka wawapa neno mawaziri wanawake. Rais Magufuli wenye ulemavu nao wazungumza, wamempongeza Rais Magufuli. Alafu kuna habari nyingine inasema UMG, yani Uhuru Media Group yaanza kutoa kipaumbele kwa wastaafu. Na habari nyingine katika ukurasa wa kwanza yeye inasema Zaituni Seif Swai, mbunge kijana aliamua kuvalia njuga uwezeshwaji kwa wanawake. Ndio habari hizo. Lakini kuna habari ndogo juu pale nasema wa ya Diamond Platnumz ya mwibua Zari. Hili ni gazeti la Uhuru.
Imevunja rekodi ile. Naona pia kushirikishwa kwa Papa.
Yule ni mtu mzito
kabisa. Zanzibar Leo habari kubwa inasema Dr. Mwinyi asema tupeni taarifa za wasiowajibika. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Maalim Seif awaonya wanaoeneza chokochoko. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Pia vyombo vya moto vyote lazima vikatiwe bima, asema Hemedi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Polisi yawashikilia watatu kwa wizi na ubakaji, utapata ukurasa wa 10. Juu kabisa kule Maalim Seif awaonya wanaoeneza chokochoko, utapata ukurasa wa pili gazeti la Zanzibar Leo.
Lakini gazeti la Mwananchi lenye sema magari ya kifahari mjadala kila kona. Na kuna picha na magari kama unajua nini ambacho kilitokea juzi baada ya waziri mkuu kuchukua hatua pale Mwanza. Rais wa zamani wa Burundi afariki dunia. Na NEC CCM wajibu wanaokosoa uchaguzi mkuu. Rushwa kwa polisi ya mshtua Dr. Mwinyi, jana alikuwa Pemba kule. Lakini simulizi ya aliyefungua ndani ya basi la abiria. Ndo habari hii imeandikwa, lakini kwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi.
Naam, mimi niangazie Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kubwa, WAZIRI aishukia mifuko ucheleweshwaji wa mafao. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Habari nyingine, hatimaye viboko vya DC vyalipa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili pia. Habari hii ya viboko rangi naona bado inaendelea kutrend. Matatani madai ya kukutwa na bunduki 4, risasi 32. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Tugeukie basi habari zilizoandikwa kwenye kurasa za nyuma. Leo ndio siku ya sports.
Kabisa.
Mi naanza na Mwana Sport yenye inasema kumekucha. Usajili mpya Msimbazi unastua. Kocha mpya kuja na mashine mbili. Barbara atoa kauli ya kibabe. Mambo usajili.
Mambo ya usajili. Labda mtaalamu angetuambia anavyoona hivi usajili wa dirisha tunavyoutumia tunatumia ipasavyo kwanza.
Ni mara nyingi hata Europe.